Unabii. Nimesimama katika nafasi ya Bwana Yesu. Nimesimama katika neno la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kila kitu ambacho shetani amenyang'anya na ukaambiwa maneno kwamba kwenu hamendeshaji magari, hampandagi ndege, hamjengaji manyumba, hamvaaji shera, hamkaji na wanaume, hamkaji na wanawake, nimepindua hayo yote. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Nasema pokea baraka yako. Inua mikono yote, piga kelele, sema napokea. Sema amen. Niangalie, sema amen. Kama kuna mtu anaendesha Prado ya bei mbaya, yule ni mdogo wako. Wewe ndio mkubwa kuliko yeye. Unatakiwa wewe uendeshe gari kuliko lile. Shika mkono jirani yako. Shika mkono, mwambie lile gari uliwahi kuona. Ukalipisha ukasogea mbali sana. Unaliki nzuri kuliko hiyo. Mwambie Mungu anamaanisha hivi: wewe umiliki kuliko yule jirani yako. Uwe na mali kuliko ndugu yako. Uwe na mali kuliko mtawala wako. Uwe na baraka kuliko aliyekutangulia. Uwe na baraka kuliko baba yako na babu yako. Muulize, unapokea unashangaa shangaa? Nimesimama hapa kupindua. Napindua laana na panda baraka. Napindua laana na panda baraka. Napindua utasa naweka watoto. Napindua kutokuolewa naweka kuolewa na kuvaa shera. Napindua nyumba za kupanga na kupatia nyumba ya kumiliki mwenyewe. Kumiliki. Ya kumiliki mali za Mungu. Sio babu yako anasema, ni Baba mbinguni anasema. Sio wewe unaongea, ni Mungu anaongea. Kaza macho yako ni kazi yangu. Ndege yetu inaruka. Baraka itaingia hata kama mchawi wako hataki. Utabarikiwa hata kama aliyekulaani hataki. Utamiliki hata kama aliyekulaani hataki. Utaendesha gari lako hata asiyekupenda hataki. Utaingia nyumba nzuri hata kama ndugu yako hataki. Nasema unapokea. Fire. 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 Yeah. Hapa tunavurugika leo. Fire, yeah. Pepo. Kamata. Fire. Fire, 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 fire. Fire, fire, fire. Yeah. Yeah. Fire. Fire. Yeah. Watendakazi mko wapi? Fire. Yeah. Kamata moto, kamata moto. Fire, fire, beba juu juu. Fire, fire, fire. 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 Yeah. Fire, fire, fire. Fire. In the name of Jesus. Fire. Oh yes.
Alikuwepo rafiki yangu.
Ndio.
Alikuja hapa, mama yake alikuwa mgonjwa. Alivyokuja hapa ukamuombea akapona.
Akapona.
Kaniambia hivi, Mariamu, twende nikupeleke huku mamangu alikoponea. Ndo nikaja sasa. Ulivyoniombea tu. Na mimba nikabeba.
No. Na kabla hujaja kuombewa hapa, huenda ulitembea kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kutafuta mtoto.
Walikuwa waganga wanne.
Waganga wanne. Nao waganga walikwambia nini?
Kaniambia kwamba nimerogwa na shangazi yangu. Sasa kaniambia ninunue mbuzi. Ili wachinje iwe kafara sasa ili nibebe mimba. Nimehangaika mno wala sikupata cha mimba.
Na hizo mbuzi ulinunua ukawapelekea?
Hamna, sikununua. Sikununua. Mume wangu alikataa akasema hamna, wewe acha.
Akasema tu uache. Baadaye ndo ukaja hapa ukaombewa ukapata mtoto. Na unawashauri nini watu wengine ambao huenda wanahitaji kuzaa lakini imeshindikana miaka miwili mitatu minne hawajapata watoto?
Na washauri Waje kanisani.
Waje kanisani.
Hapa kwa Dominic.
Amina.
Watabarikiwa, watapata kama ni mtoto watapata kama mimi nilivyohangaika.
Amina.
Watapata.
Ulikuwa umekaa na mke wako miaka 4 na hakuwa amepata mtoto. Mlienda kwa waganga na hivi. Wewe kama wewe unasema nini kuhusu tukio hili ambalo Mungu alikutendea?
Yaani mimi cha kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa jambo alilotenda hilo.
Ndio.
Tukio lililotokea.
Sawa sawa.
Maana nilikuwa nimeshatumia gharama ya hela nyingi sana.
Ukitembea kwa waganga.
Nikitembea kwa waganga. Maana
Sawa sawa. Kwa hiyo baadaye mke wako alipokuja kuombewa ukashangaa ghafla mimba hii hapo.
Kabla hajaja kuombewa kwanza alinishirikisha kwamba kuna rafiki yake mmoja wameongea naye juu ya swala la kuja huku kanisani kwa Dominic, kanisa la ile
Kanisa la Rehema.
Nikamwambia hiyo ni vizuri pia kama kuna uwezekano hata leo au kesho wewe unaweza ukaenda. Sasa baada ya kuja ndani ya mwezi mmoja huo, mke wangu alikuja kuniambia, akanipigia simu, mimi nilikuwa niko safari. Akaniambia mume wangu najisikia hali yangu sio nzuri. Hebu naomba nisubiri nikija tutaenda kupima. Tulivyoenda kupima tukakuta na ujauzito.
Aha, muujiza kwa umeshafanyika.
Muujiza ukawa umeshafanyika. Akawa
Akawa amejifungulia huko Kigoma.
Akawa amejifungulia huko Kigoma na mtoto ndio huyo hapo unayemuona sasa.
Mtoto ndio huyo ambaye anacheza cheza hapa.